Awali ya yote, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutukutanisha asubuhi ya leo tukiwa wazima wa afya kwa ajili ya kuendeleza majukumu yetu ya kitaifa kama ambavyo tumejipangia. Tumeamua asubuhi ya leo kuweza kukutana siku ya Jumapili kwa lengo moja, kutoa taarifa kwa umma juu ya mwendelezo mzima wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuhusiana na baada ya matokeo ya kidato cha sita kutoka, kuna mambo matatu ambayo kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tumejipangia kwa kipindi hiki kuweza kuyafanya. Tumepanga leo kutangaza tarehe na siku ya wiki ya elimu ya juu ambayo kiutaratibu kila mwaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tuna baada ya matokeo ya kidato cha sita tunakuwa na wiki ya elimu ya juu, wengine wanaita juma la elimu ya juu. Na mara hii nakwenda kutimiza miaka minne kwa maana kipindi cha nne. Kwa hiyo tukasema tuitane kwa mambo hayo matatu ambayo yana lengo, yote hayo yana lengo la kumsaidia kama alivyosema kaimu, la kumsaidia kijana wa kidato cha sita ili aweze kufanikiwa katika taratibu zake za kuomba chuo na kuangalia fursa nyingine. Kwanza nichukue nafasi hii kama nilivyosema, niwapongeze wanafunzi wote wa kidato cha sita kwa ufaulu mzuri. Shukurani za pekee ziwaendee walimu wetu wote kwa kazi na juhudi kubwa ambayo walioifanya kufikia mafanikio haya. Niwashukuru wazee na walezi kwa mashirikiano yao kwa watoto na kwa walimu wetu ambao yamekuwa chachu kufikia mafanikio haya. Kipekee nichukue nafasi hii ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jitihada zake kubwa. Yeye ni champion. Serikali yake elimu ni moja ya kipaumbele chake kikubwa. Ndio maana tunaona jitihada zake mbalimbali ambazo anazochukua kuhakikisha sekta ya elimu inakwenda kufanya mabadiliko.